Mbio za ligi ya NBC Tanzania Bara zinazidi kushika kasi ambapo hapo jana ulifanyika mchezo mwingine ambao ni raundi ya 26 kwa upande wa Azam, lakini Simba Sports wao walicheza mchezo wao wa 25 na mpaka dakika 90 zinatamatika, matokeo yaliyopatikana ni tofauti na wengi walivyotarajia, ambapo kabla Azam FC wao ndio walipewa nafasi ya kushinda mchezo huo, lakini dakika 90 za mwamuzi zinamalizika Azam FC wakiambulia kichapo cha magoli 3-0 kutoka kwa Simba Sports. Siku ya leo niko na mgeni hapa Gharib Mzinga ambaye tutazungumza naye na atatupa tathmini ya mchezo wa jana. Gharib, karibu katika studio zetu kwa mara nyingine tena.
Naam, naam. Asante sana, shukran sana kwa mara nyingine tena nimefika hapa ya pili.
Na mara pili.
Ya pili nimefika hapa. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Ya, nashukuru kwa kunikaribisha.
Sasa tupate tathmini yako baada ya mchezo wa jana kati ya wenyeji wa mchezo huo Azam FC dhidi ya Simba Sports, ambapo kabla ya mchezo nafikiri Azam FC ndo alipewa asilimia kubwa ya kuibuka na ushindi, lakini dakika 90 matokeo yakawa tofauti.
Mm. Mm, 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 mm. Yeah.
Kwa namna ulivyotazama mchezo.
Mechi ilikuwa nzuri. Ilikuwa nzuri kwa sababu ulikuwa unakutanisha timu powerhouse katika mpira wa Tanzania. Ile ni dabi ya Mzizima, timu mbili zenye ubora, timu mbili ambazo zilikuwa zina ambition inayofanana kwa sababu wote walikuwa wanataka nafasi ya ubingwa, sio? Kwa sababu mpaka sasa hivi bado hizi timu zote zina nafasi ya kubeba ubingwa, lakini licha kwamba Young Africans wanaonekana kuwa ni favorite kwenye ubingwa na ndio uhalisia, kwa maana kwamba wana nafasi kubwa zaidi ya kubeba ubingwa Yanga ukilinganisha na wao wawili, lakini tunafahamu kwamba Tanzania ni miongoni mwa mataifa 12 ambayo ni wanufaika wa wawakilishi wa timu nne katika michuano ya CAF Interclubs. Kwenye Champions League kuna slots mbili kwa maana ya nafasi ya kwanza na nafasi ya pili. Kwa hiyo timu ambazo zimekutana jana zote zina hiyo ambition kwamba kila mmoja anataka kushiriki Champions League, na ili ushiriki Champions League maana yake inabidi umalize nafasi ya kwanza ama ya pili. Nafasi ya kwanza inaonekana kuwa ngumu kimazingira, nafasi ya pili inawezekana kwa wawili hawa. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi ambayo imekuja katika muda ambao wote wana uhitaji wa kufinalize ligi wakati huu ili kumaliza katika nafasi hizo mbili za juu. It's obvious inaonekana nafasi ya pili ndio ambayo ilikuwa inapambaniwa. So tulishuhudia mechi nzuri, mechi ambayo kimazingira ilikuwa inawahitaji kila mmoja tuoneshe kilicho bora uwanjani, lakini tulichoenda kukiona uwanjani ilikuwa ni dominations. Tuliona Simba Sports wakiwa bora uwanjani na hata kufikia hatua ya kufunga mabao 3-0, matokeo ambayo ukiulizwa kwa mara ya mwisho uliyaona lini ya Simba kupata mabao 3-0 dhidi ya Azam FC, haukumbuki kwa haraka haraka miaka hivi ya karibuni ilikuwa lini, lakini imetokea jana katika mchezo ambao kila mmoja alikuwa na uhitaji.
Sawa, Azam FC wao ndo walikuwa wenyeji wa mchezo, lakini ndio ambao walipewa asilimia kubwa ya kuweza kuibuka na ushindi. Matokeo yakawa tofauti na ambavyo ilitarajiwa na wengi. Kwa namna ulivyoutazama mchezo, kwanza Azam FC walifeli sehemu gani?
Kwanza mimi siungani sana na watu ambao walikuwa wanaipa nafasi tu Azam FC moja kwa moja kwamba anaweza kushinda. Hapana, mimi nilikuwa naigawa mechi kwenye 50 kwa 50, kila mmoja aliona na nafasi ya kushinda. Of course nawaelewa wanaosema hivyo kwa namna moja au nyingine, kwa maana ya form ambayo wako nayo Azam FC kwa wakati huu. Walicheza michezo mingi takriban 17 18 unbeaten. Fomu ya Simba ilikuwa hapa katikati ilikuwa ni kama ya kusuasua, but when it comes kwenye mechi kubwa kama hizi, mechi ambazo zinahitaji maturity ya kutosha, uweze ukaiunderrate Simba ukaipa nafasi Azam kwamba Azam ana nafasi ya kushinda ubingwa, sio? Kwa hiyo ya kushinda katika huo mchezo. So kilichotokea ni fair game, fair result. Timu ambayo ilikuwa bora uwanjani ilishinda kwa maana ya Simba. Sasa swali lako la msingi la Azam ilikuwa imefeli wapi? Naona vitu vingi vilikuwa sahihi Ambavyo walikuwa wanavifanya Azam. Nafikiri kabla ya kuangalia Azam walikuwa wamefeli wapi, tuangalie Simba walikuwa na ubora gani. Faisal alipata mkwaju wa penalty lakini hakutumia vizuri, alikosa. Nafikiri kuanzia pale kulibadilisha kila kitu uwanjani, vitu vingi vilikuwa vimebadilika. Ilikuwa mapema wangeweza kuwanyanyua kisaikolojia wachezaji kurudisha tena katika mchezo, lakini vitu vingi vilikuwa vimebadilika. Ukaanza kuona Simba sasa wakakaa wamestuka, wake up call ile kwamba bwana wewe, hawa jamaa wametoka kukoseni goli la wazi ambalo limegonga nguzo, kichwa alipiga Jibril Sillah. Second time anakuja kupata mkwaju wa penalty ambao hawakuutumia vizuri. Kwa hiyo ilikuwa kwa maturity ya timu kama Simba ni wake up call kwamba unaamshwa kwamba muda wote linaweza likatokea lolote. So wenyewe automatic wanajimotivate wachezaji, maybe technical staff, kwa maana Juma Mgunda anaweza akapiga kelele kuwaambia kwamba jamani, msilale, angalieni hizo trials mbili ambazo mmezifanya zilikuwa zinaleta athari katika lango. Kwa mantiki hiyo, Simba tukaona wamebadilika, wakaanza kushambulia kwa kasi. Ladack Chasambi, Edwin Balua miongoni mwa fresh legs ambazo hawajacheza mechi nyingi katika msimu huu, lakini tangu wamejiunga Simba namaanisha, lakini ukiangalia impact yao, energy ambayo wako nayo ilikuwa ina kitu katika eneo la kiungo na kwenda katika eneo la kushambulia. Fabrice Luamba Ngoma katika safu ya midfield, vitu vingi alikuwa anavifanya sahihi, ana block mipira, anapiga long ranges passes, anapiga penetration passes. Ndio hii Simba ambayo inakosa wachezaji wake baadhi ambao tunafahamu kwamba ndio regular starter kwenye kikosi chao, the like of Clatous Chama, Saido Ntibazonkiza ambao hawakupata nafasi jana, lakini Henock Inonga Baka nyuma kwenye eneo la ulinzi ni wachezaji ambao ungefikiria kwamba wangeweza kuanza katika mechi kubwa namna hii, lakini kocha aliamini tu ile wachezaji ambao hawajacheza muda mrefu kwenye ligi, fresh legs akazitumia, kawapa assignments nzuri, wakafanikiwa kuandika mabao matatu. Goli la tatu limekuja kufungwa na Duchu, sio David Kameta, na kama sikosei ndio goli lake la kwanza kwa msimu huu. Katokea bench, kaingia, kaenda kucheza kama fullback right. Israel Patrick anacheza juu kama kiungo mshambuliaji akitokea upande wa kulia, wanataka kwenye counter attack, imepigwa mpira mrefu anaupata Fred Michael Kubla anajaribu kupiga na gonga post, narudi second ball anakutana nayo na kamaliza business. Kwa hiyo nafikiri ni quality ya Simba zaidi kuliko kufikiria Azam alikuwa anakosea vitu gani. Simba wamecheza kikubwa, ile maturity kutoka kwenye kushambuliwa majaribio mawili ambayo ni hatari angeweza kupelekea mabao mpaka kubadilisha upepo na kushinda wao mabao 3-0.
Sawa, tumeshuhudia mara kadhaa, sio kwa mara moja, ubora wa mwalimu Juma Mgunda, kwa maana ya kwamba imekuwa mara kadhaa Simba inapofanya vibaya Mgunda anaitwa na kukabidhiwa timu.
Yeah.
Tuache na hii misimu ambayo imepita nyuma, tuzungumzie kwa msimu huu. Mgunda amekuwa bora sehemu gani kuliko mwalimu aliondoka Abdelhak Benchikha?
Nafikiri swali zuri. Kikubwa ni kuijua timu yake ambayo anafanya nayo kazi, kujua wachezaji wake ambao anafanya nao kazi. Tayari hapa idadi kubwa ya wachezaji alishafanya nao kazi. Wakati huu Simba imeshacheza mechi nyingi hapa karibuni wakiwa hawapati matokeo rafiki. Kipindi ambacho hata Abdelhak Benchikha naona mambo akawa yako tofauti. Of course imetaja sababu nyingine sio za kifamilia na nini, lakini kimsingi baada ya kuona performance hairidhishi akaamua kujiongeza na kuondoka, na ndio tabia ya Benchikha. Of course katupita timu nyingi sana kwa mazingira hayo hayo. Kwa hiyo baada ya kuondoka, Juma Mgunda alivyoingia kwenye timu kazikuta hizo qualities ambazo Benchikha alikuwa anazitumia, lakini alikuwa anaamini kabisa kwamba kama hawa walikuwa wanatumika muda huo wote, lakini walikuwa waleti ile output ambayo tulikuwa tunahitaji, basi hawa wachezaji wengine ambao ni fresh legs au wachezaji ambao hawapati nafasi ya kutosha ndio wachezaji ambao wanaweza kuenda kuipambania Simba kwa wakati huu. Hawa kina Saleh Karabaka, huyo David Kameta Duchu tuliona impact yake, lakini Edwin Balua tuliona Ladack Chasambi, ni wachezaji ambao wameingia moja kwa moja. Hussein Kazi of course alikuwepo tangu mwanzo anapata nafasi, lakini sasa hivi unaona nafasi imeongezeka zaidi pamoja na Kennedy wamekuwa wakibadilishana muda ambao Henock amepona, lakini hapati nafasi katika eneo la ulinzi. Kwa hiyo ni Juma Mgunda ambaye kajua bidhaa zake ambazo yuko nazo na situmiaje hizi bidhaa na watumiaje hawa wachezaji wangu, kitu gani ambacho anatakiwa kunipa, namna gani ambavyo unaishi nao katika training ground, sio unawaambia kitu gani, lakini baadaye katika mechi wakati inaendelea unawasisitiza kitu gani kukifanya. Ukiangalia kuna pictures kadhaa zimekuwa zikitrend za Juma Mgunda anakaa na mchezaji mmoja mmoja, anajaribu kutoa maelekezo kwa nguvu kwamba nenda kafanya nini, ni kind of spirit Ana inject spirit kwa wachezaji, pambanieni timu kwa wakati huu ambao tuko hapa, kwa sababu inaonekana kwamba plan ya muda mrefu labda ishakuwa ngumu, kwa maana kwenda kubeba ubingwa, basi plan ya muda mfupi, basi at least kumaliza nafasi ya pili uende CAF Champions League next season, sio? Unamalizaje hiyo nafasi ya pili? Inabidi uandae wachezaji kisaikolojia kwamba kuna kitu kingine cha kukipigania mbali na ubingwa. Kuna hii nafasi ya Champions League ambayo kwa kaliba ya Simba, kwa profile ya Simba ni eneo lao ambalo wanastahili kuwepo kwenye hiyo michuano, kwa sababu at the moment tunazungumzia miongoni mwa timu 8 bora za Afrika, sio? Wametoka nafasi ya 5 Berkane na Zamalek kufanya kwao vizuri, wameenda kumdrop katika nafasi ya 5, wamemsogeza juu. Lakini kwa kaliba hiyo na Simba ilipofikia sasa hivi inakuwa rahisi kuandaa wachezaji kisaikolojia kuliko mbinu nyingi sana. Pengine sio muda ambao unahitaji mbinu nyingi uwanjani, ni muda ambao unahitaji kunyanyua saikolojia ya wachezaji ili wakupe angalau 80% kwenda juu katika mechi ambazo wanazicheza. Ukiangalia kuna majina makubwa lakini anapiga bench. Leandre Onana MVP last season ligi kuu ya Rwanda, na amekuwa na kiwango ambacho sio cha kutisha sana lakini kinaridhisha at least anapokuwa na Simba. Lakini jana akaja kumuingiza kwenye dakika za jioni, muda ambao singefikiria kama angeweza kumuingiza. Henock Inonga alikuwa na injuries lakini amerecover sasa hivi, lakini hampi nafasi, lakini ni top defenders ambao tuko nao katika ligi kuu ya NBC. Amecheza AFCON kwenye kiwango bora, lakini kampiga bench, kaanza na selection ambayo alikuwa ameichagua. Kwa hiyo mazingira namna hiyo yanakuonesha kwamba Juma Mgunda amefanikiwa kwenye kuichukua saikolojia ya wachezaji, amefanikiwa pia kujua bidhaa zake, na hii ipo maeneo mengi. Hata Chelsea, timu yangu, sio yangu kwa maana naimiliki, yangu kwa maana naisupport. Walikuwa na kocha mmoja anaitwa Guus Hiddink. It's almost mara tatu mara nne Chelsea hapo katikati walikuwa wanafukuza sana makocha chini ya Roman Abramovich. Kwa hiyo kocha fulani ameondoka, wanamchukua Guus Hiddink aenda kukaa pale kama kocha mpito, interim coach ambaye alikuwa anafanya vizuri, anaipeleka nchi ya hadi timu, wanarudi tena wanafanya vibaya, anarudisha hivyo, wana sports za Champions League wanashiriki. Kwa hiyo ni Mgunda ambaye amefanikiwa katika kikosi cha Simba kwenye hayo maeneo ambayo nimezungumza, karudisha moral na timu sasa hivi inafanya vizuri.
Kutokana na muda wetu kuwa mchache, lakini pia nafikiri utakuwa umefurahia mazungumzo yetu na tathmini yake pamoja na uchambuzi ambao ameufanya baada ya mchezo wa jana kumalizika Mzizima Dabi kati ya wenyeji wa mchezo huo Azam FC wao ambao waliwakaribisha Simba Sports. Endelea kuifurahia Kajenjere TV, lakini usisahau kusubscribe channel zetu uendelee kujionea matukio mengi, na sisi tunajua kiu ulionayo mtazamaji, hivyo tupo kwa ajili ya kukuletea kila tukio bora ambalo unalihitaji kama mtazamaji. Lakini kwa sasa ni kuache. Jina langu mimi ni Rashid Kasim, kama nilivyosema mwanzo, mgeni wangu hapa studio alikuwa ni Gharibu Mzinga.